And you shut the fuck up! You shut the fuck up now. Go! There! I don't want to see your ugly face anymore. Make your sounds, make your fucking orang-utan moves. No,
Majamaa, hii nayo hapana. Au lami naye wao jisikia sukari aje. Hii ni bulanda. Huyu mlami ako ndani ya njiste, amenaswa, unajua amefanya bulanda fulani wa fulani. Bado ako na gati ya kushautia huyo Fedi. Bulanda. Mimi ningekuwa Fedi, aniambie shut the fuck up. Mimi namwambia shut the fuck up too. Bulanda. Uko kwa normal alafu bado unapiga nduru. Acha kutupigia mandurere kwa cell bana. Huyu jamaa angefaa tupo huko ndani, atoe kiatu moja na atoe mshipi. Hii ni bulanda.
Ebu ngoja, ebu ngoja. Nimetoka huko kwa Shujaa Humphrey, nikapatana na video ya Mzunye anapaka polisi makamasi. And I'm tempted to laugh. I'm holding it in mpaka I am tearing up. Nataka kucheka. But I don't know how to react. I don't know what to feel, because let me show you the screenshot first and wipe these tears before I laugh. So this is the video. You can see the Mzungu here. He's disrespecting this officer. And so kwa comments kuna some mixed reactions. Like kuna wenye wanasema, oh, that's what they deserve. Kuna wenye wanasema this is disrespect of the highest level. Murkomen should do sijui do what. Oh, Murkomen anafikiria vile atawashonea nguo za maternity. Nyinyi mko hapo mkimwambia ingilie vitu. Anyway, one time doing this one, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na nawapenda. Mi sina maoni honestly. Sina, mi ningetaka tu kucheka. Sijui kana nichekelee huyo mzungu ama huyo polisi, but.
Now, this Dutch national will spend the night in police cells in Diani, Kwale, and here's why.
now, leave, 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 leave. Leave!
He had been summoned to the police station to answer to allegations of assaulting his girlfriend, but when he got to the police station, he started addressing the police officers rudely. At some point, ni kama alikuwa anataka kuwa rough up, and that is what prompted his arrest. Now, his identity is yet to be revealed. Of course, these are details we are going to get to know in the morning after the police, of course, the National Police Service releases an official statement. Now, if you'd love to watch the longer video, you can follow my WhatsApp channel using the link on my bio. But if you're unable to, you can also text join to the number on my bio so that you get an automatic message that gives you a link to join on WhatsApp.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda, siko hivi. Kuna video fulani imetrend yenyewe inaonyesha mlami fulani akipasha Fedi fulani kwa njiste. Ingekuwa ni wewe ungedu nini? Lakini pia Fedi alituangusha. Mimi nako ningekuwa tena Mwafrika, akoko kwao anafanya hivi. Ai, wale walami wangemuona wao. Mimi nakwambia ni bulanda mjamaa. Mimi ningekuwa ni mimi ule mwanamani, mimi ningemvuruga. Ai, ati kuchunga payslip, ati sijui kuchunga wera. Acha iko tu venye itakuwa. Huo Fedi jo pia alitupeana. Angechukua chukule mtu kidogo, angemchukua chukua ule mtu ule mwanamana juu wenyewe siku rahisi. Ai, ni bulanda.
We need the details of this man. By the way, makarao wa Kenya, munaanza kutuangusha. Huyu mtu hakuna venye anaweza panguza makamasi yake kwa uniform ya polisi. Hebu let me ask you, kama ingekuwa Mkenya wa kawaida, anachukua makamasi yake anapanguzia karao, what do you think will have happened?
Okay, you! Who the fuck are you? Who the fuck are you?
Here are the details about this man in that Diani police station video. Now, he has been identified as Elwin Terhorst, a Dutch national whose LinkedIn profile says that he is a renewable energy and real estate entrepreneur who owns a company called Allwin BV, which he has owned since 2018. Here's more about the incident. The initial incident happened at the Boma Banda Cottage, which is along Beach Road in Diani, where police officers were called in to contain a situation in which Elwin had reportedly been assaulting his girlfriend, identified as Angela Atieno Onduru, inside one of the rooms. Initially, Elwin denied the police officer's entry into the room, but later opened the room. And upon inspecting the room, that of course is after rushing Angela to hospital, police found a whitish substance material suspected to be narcotic drugs of about 3 grams, which maybe explains his actions. If you know, you know. And is being charged with multiple charges, including assault, malicious damage to property, causing a disturbance, being in possession of narcotic drugs, and among other charges. So those are the details regarding the incident.
How many people have seen the video of this mzungu man inside that police station? Venye amebehave na huyo polisi manze, that is unwanted. That is uncalled for. Eh? Hata kama unadharau mtu hivyo, mbona umtolee hadi kamasi ati unampaka? Hao wazungu wamekuja hapa kwetu, wanalala na wasichana wetu, wanafanyia wasichana wetu vitu zingine zenye hazieleweki na wanawapatia 20,000, 30,000, taking advantage of our desperate girls, kuwafanyisha madharau, alafu wanapeleka that madharau to our police officers. Tafadhali polisi, I'm not inciting any police officer or anyone against these wazungus. Lakini hao wazungu wengi wao hata wana idhini ya kukaa hapa Kenya. Some of them just come here to do business illegally. Some of them are even doing business za drugs. Hapa kwanza huyu alipatikana na narcotics kwa nyumba yake na alikuwa anapiga huyo msichana, alikuwa na assault msichana mwenye alikuwa na yeye Diani. We will not allow such a thing. And we are asking the government, please, can you take stern measures on people like this one? Eh? Watu kama hawa hamtakubaliwa kuwa hapa Kenya. Yaani mkuje mkule wasichana venye mnataka, mkishamaliza misuse, alafu muanze tena kutuonyesha madharau kwa polisi wetu. Mtajua polisi wetu ni kina nani. And I know very soon mtapata wawili wanne hivi wameaga dunia. Wacheni hiyo mchezo.
Guys, hii ndio madharau yenye tutakuwa tuna undergo hawa watu wakitake over. Hii ni police station gani? Hii ni police station gani bana? Huyu ni nani? Huyu ni nani bana? What? Unajua saa zingine mimi najikasirishanga hapa, mnasema najikasirisha tu bure. Huyu ni nani man? Eh? Ati juu tu ni mngoso, huyu anaweza mfagilia, lakini ingekuwa ni majini nzima zile ile boko ungekuwa umelimuhapa hivi. Huyu ni nani man jo? Eh? Ai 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 ai, haki ya Mungu mimi. Ai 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 ai. Who is this man? Eh? Unamwagia polisi wetu makamasi? Eh? Unamwagia polisi wetu makamasi anakaa sijui nini? Jesus Christ. Kwani hata mungefungulia hawa wafungwa wa deal na umse? Eh? Amungefungulia hawa wafungwa wa deal na umse? What is this man?
Enyewe ni colonialism ama sijui ni inferiority complex ama sijui ni ubaguzi wa rangi, ni mbaya sana. Huyo mlami alitemea huyo polisi makohozi, mtu wangu, akamwita ma F word. Unaona? Piga hesabu, huyo angekuwa ni Onyango fulani, juu angekuwa ni Motisia. Huyo jamaa angekuwa sasa na miguu. Ai, wewe unasema nini wewe? Angekuwa shabomolewa kiogo wewe. Ametolewa mara. Lakini sasa juu ni mlami, unaona ule polisi alikuwa amenyenyekea tu, ametulia hadi afanye kitu. Juu polisi alijua akimfinyia wera yake imeisha. Unacheki? Mimi nakwambia sijaielewa hizi. Alafu ana sijui deportation. Deportation nini? Apelekwe kotini, apigwe fine, ama sijui ni mabond, ama aende pale hiyo inda, achape mwezi. Alafu sasa ndio tena adipotiwe. Tunatitaa watu waje nyinyi. Mimi sielewi jo.